Na kwa majina yangu naitwa Frank Marco Majojo. Ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Goba, lakini ni jirani na mahali ambako tukio limetokea. Ni jirani na marehemu Penina ambaye alikuwa anaishi kama nyumba tatu kutoka nyumbani kwangu. Penina ni mtoto ambaye ameishi na kuzaliwa katika eneo letu, amekulia hapa, ameanza kupambana na maisha yake, hatimaye akasogea kutoka eneo tulilopo, sasa amepanga pia ndani ya mtaa wetu wa Goba, ila kidogo kuna distance kutoka alipozaliwa yeye. Kwa kipindi chote hicho tumekuwa naye karibu, tumekuwa naye karibu kwa matukio mbalimbali ya kifamilia, tumekuwa naye karibu kwa matukio mbalimbali ya kijamii. Baada ya kutoka katika eneo letu na kwenda huko, kama ilivyo desturi yetu, binti anakuwa na pia Jose ambaye amefanya tukio amekuwepo hapa mtaani kwa muda kidogo. Kwa hiyo ni vijana ambao wamekulia katika eneo hili kwa muda mrefu, ni watu ambao wanafahamiana kwa muda kidogo. Tulivyosikia hatua ya kwamba wamekuwa karibu na wameanza kufuata taratibu za kutaka kuoana, sisi kama viongozi tunafurahia kuona jamii inakuwa katika ustaarabu unaofaa. Lakini haya yalikuja kutokea baada ya wao kuishi kwa muda na kuanza hatua za kutaka kuchumbiana. Kiukweli tunayalaani sana na hatutamani kuona vijana wanaendelea kuangukia katika mambo kama haya. Mwana kwao, nitoe rai kwa wazazi, nitoe rai kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia nitoe rai kwetu sisi jamii. Tumekuwa na changamoto kubwa sana. Tumekuwa na dhamana kubwa sana ya kuendelea kulea kizazi kinachokuja kutupokea sisi tulioko kwenye hili eneo. Kama familia au kama wazazi hatutokuwa makini kuwatazama vijana wetu, tutaendelea kukutana na changamoto kama hizi. Lakini nitoe rai kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kuendelea kuimarisha madawati ya kutoa elimu ya changamoto ya afya ya akili. Changamoto zimekuwa nyingi, wakati mwingine wanasema misongo ya mawazo, unaona stress za kimaisha zinapelekea vijana kuchukua maamuzi ya kinyama kama haya. Kwa tutoe rai kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maafisa wenye wajibu huo kuendelea kuhakikisha wanatoa elimu kwenye jamii zetu. Na mpaka sasa kama ambavyo unaona watu wanaendelea kuhani msiba kwenye viwanja hivi, na tunatarajia saa 10 kwa sababu tunafuata taratibu za kiserikali kuweza kutoa mwili kule Mwananyamala ili tuweze kuuzika kama tulivyopanga saa 10. Hivyo tunaomba kama vyombo vinavyohusika watusaidie kupata mwili mapema ili watu hao waweze kwenda kumhifadhi ndugu yao kwa heshima na hatimaye waweze kwenda kwenye majukumu yao mengine.